Lupalilo ni sekondari ambayo inachukua wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi kidato cha
sita,
na wale wa kidato cha kwanza mpaka cha nne na wenyewe siku zote wanaota kufika kidato cha
sita.
Sasa habari njema ambayo tunaileta hapa ni utekelezaji wa shughuli za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnamjua rais nyinyi?
Ndio.
Mkono kama mnamjua Mheshimiwa Rais. Mama Samia hoye!
Hoye!
Sasa katika shule hii ya Lupalilo, Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi mnayaona.
Ndio.
Katika sekta ya elimu. Hapa ndani ya miezi mitatu minne iliyopita, minne au mitano, tumeletewa fedha hapa zaidi ya milioni 700. Tumeletewa milioni 700, pengine mnaweza kuwa mjui. Tumeletewa milioni 700 kwa ajili ya kujenga miundombinu ya shule hii na hususani kidato cha tano na cha sita pamoja na bwalo. Madarasa tumepata fedha hapa karibia milioni 400. Madarasa 15, kila darasa moja shilingi milioni 25. Ukizidisha milioni 25 mara madarasa 15 ni karibia ni milioni 375 madarasa tu. Lakini kuna matundu ya vyoo hapa 20. Ni fedha nyingi zimeletwa hapa. Lakini kwa nyongeza yake tuna bwalo hili kwa ajili ya kulia chakula. Nyinyi wanafunzi mnapata shida sana sehemu ya kulia chakula, si ndio?
Ndio.
Sasa Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameleta fedha hapa karibia milioni 200 kwa ajili ya kujenga hilo bwalo ambalo itawezesha mpate chakula katika maeneo yaliyo safi. Sasa tunapoadhimisha miaka mitatu hii ya Mheshimiwa Dr. Samia, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Nikiwa kama mkurugenzi wa halmashauri hii, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ametupa fedha nyingi sana za kuweza kujenga miundombinu mbalimbali katika halmashauri yetu. Na kielelezo cha kwanza ni hapa Lupalilo. Madarasa 15, matundu ya vyoo 20 na bwalo la wanafunzi. Sasa kwa ujumla miradi kama hii ipo maeneo mengi. Niseme tu kwa ujumla, ndugu zangu ni wana Lupalilo pamoja na wote wananchi wa Makete. Katika kipindi cha miaka hii mitatu, Mheshimiwa Rais ameleta hapa Makete zaidi ya shilingi bilioni 20. Bilioni 20 zimeletwa katika sekta mbalimbali. Sekta mbalimbali. Kwa uchache tu tuna hapa vituo vya afya karibia vitano tumevijenga. Kituo cha afya cha Kitulo, kituo cha afya cha Mfumbi, kituo cha afya cha Mbalache, kituo cha afya cha Lupalilo, kituo cha afya cha Bulongwa. Lakini niseme hapa kwenye upande wa elimu ndio kabisa. Hapa tunaona tu miundombinu michache hii. Lakini ukienda kwenye hizo shule nilizozisema na zingine unakutana na madarasa, mabwalo ya chakula, matundu ya vyoo, nyumba za walimu, maofisi, majengo ya utawala na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuboresha miundombinu hii, na ninachowaomba sasa kwa namna ya pekee kabisa nikiwa hapa Lupalilo, serikali imeleta fedha hizo nyingi nilizosema kwa ajili ya miundombinu, madarasa hayo. Ninachoomba wana Makete, hasa wazazi na walezi na watoto uzuri nao hapa, wazazi na walezi wa wana Makete, lazima tuiunge mkono serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu katika mambo yapi? Upo wajibu wa serikali kujenga miundombinu, kuleta walimu, kuleta vitabu, kuleta vitu vyote vinavyohitajika ili elimu iweze kutolewa. Lakini vile vile upo wajibu wa mzazi mlezi kwa mtoto. Watoto wetu hawa wanahitaji zana za kusomea, madaftari, wanahitaji sare, wanahitaji kalamu. Lakini vile vile kwa wale watoto ambao wanakuja na kuondoka, tunasema wale day, si ndio mnaita wale wa day, si ndio?
Ndio.
Wale wa day wale wanakuja hapa asubuhi saa 1 mpaka saa 9, saa 10, wanahitaji kula. Sasa wito wangu kwa wazazi wangu wote na walezi wote wa wilaya Makete, Haitoshi kujenga miundombinu mizuri kama hii, lakini lazima wazazi na walezi watimize wajibu wao. Na katika jambo muhimu kuliko lote ni swala zima la michango ya chakula. Tunazo, kila shule ina kamati ya wazazi na walezi inayosimamia upatikanaji wa chakula kwenye shule. Mzazi changia hapa mahindi kidogo, changia vimaharage kidogo, changia si unga kidogo, ili mtoto akiwa shule aweze kula chakula ili awe na uwezo wa kufuatilia masomo. Kwa niseme tu kwamba lazima wazazi na walezi watoe ushirikiano wa kutosha kwa walimu katika kuhakikisha kwamba pale ambapo wazazi watakubaliana ni kiasi gani, ni kiwango gani cha chakula kinachokichangiwa kwenye shule, basi waweze kuchangia ili watoto hawa na watoto wetu hawa waweze kula angalau mlo mmoja wakiwa shuleni. Si ndio ndugu zangu? Ndugu zangu, si mnahitaji kula mkiwa shule? Na hili si kwamba ni kosa, kwa sababu badala ya mtoto kula nyumbani, sasa chakula kile kile anakuja kukilia akiwa wapi? Shule. Kwani sehemu yake ya chakula ni ile ile, haitaongezeka. Kwa tukisema hapa lete kadebe kamoja kama mahindi, leta vimaharage kidogo, hata kilo moja, kilo mbili, naomba wazazi na walezi wawe tayari kufanya hivyo, kwa sababu kinachotokea ambacho nimekiona kwenye baadhi ya shule, lazima niseme ukweli kwa sababu mimi ndo niko hapa. Unakwenda shule ina wanafunzi pengine 300, 400. Wazazi 100 au 200 wamechangia watoto wao wale. Wazazi 50 au wazazi 100 hawajachangia watoto wao wale. Sasa hapo tunajenga utamaduni gani? 100 wanakula, 50 hawali. Wale watoto ambao hawali chakula pengine wanajisikia vibaya. Lakini tuangalie na mazingira yetu ya Makete, umbali, mvua zinanyesha karibu kila siku. Leo useme wao walimu waruhusu watoto na saa nzima nendeni mkale, wakirudi wameloana na mvua. Hata kusoma mtasomaje? Kwa mimi niomba niwasisitize wazazi na walezi wa wilaya Makete. Walimu wakishakubaliana, wazazi wakishakubaliana kwamba kuna kamchango kwa ajili ya chakula, basi kwa sababu ni shule za kutwa hizi, wawe tayari kuchangia chakula ili watoto waweze kupata chakula walau mlo mmoja wakiwa shule.
Tunashukuru kwa kutujengea miundombinu kama madarasa. Pia cha kuomba kwa mheshimiwa wetu, tunaomba ongeze mabweni ili watoto wote waweze kukaa shule, wanafunzi wote waweze kukaa shule. Pia aweke mkakati, hakuna mwanafunzi kutokea nyumbani. Manake akisema hivi mwanafunzi achague kukaa shuleni, wengine wachague kukaa day. Wengi watachagua kukaa day kwa sababu wanaona day kuna raha. Hivyo tunaomba aweke sheria, watoto wote wao wanatokea shuleni, sio kwamba kutokea day. Maana kuna shule nyingine watoto wote wanatokea wapi? Wanatokea day, wanatokea bwenini.
Kulikuwa na msongamano mkubwa sana watoto madarasani. Lakini sasa hivi kutokana na ongezeko la madarasa haya tayari tunaona watoto wanakaa kwa uhuru madarasani, lakini walimu pia wanaweza kufundisha vizuri na kuweza kumonita darasa vizuri. Lakini pia Lupalilo Sekondari tulikuwa na changamoto kubwa sana ya bwalo. Tunaishukuru sana serikali, kwa sasa tumefanikiwa kupata bwalo ambalo linaendelea na ujenzi, lakini tunaamini muda mfupi litakamilika na hivyo kutakuwa na utatuzi mkubwa wa changamoto ya watoto ambayo walikuwa wanaipata wakati wa masika, wakati wa ulaji wa chakula watoto walikuwa wanapata shida sana, wanalia nje, hivyo walikuwa wanapata shida sana. Lakini pia wakati wa sherehe mbalimbali, mahafali pamoja na shughuli nyingine ambazo zinawajumuisha wanafunzi wote, walikuwa wanapata changamoto sana. Lakini kwa sasa tayari tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumepata bwalo ambalo tunaamini litakwenda kutatua kabisa changamoto hii ya bwalo ya wanafunzi kukaa nje na kulia nje wakati wa mvua.